Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Bwana Joe, unajisikiaje kuona unasikiliza radio Clouds alafu asubuhi mpaka jioni hausikii ngoma ya Diamond ikipigwa? Na ni mtu ambaye unafanya naye
Naweza kuzungumza kitu kimoja, sio tatizo la Clouds. Tuulize uongozi wa Wasafi, sio Wasafi Media, sio tuulize uongozi wa Wasafi. Mimi niliruhusu zipigwe, ikapigwa Mbosso, nikaulizwa kwa nini sijapiga miaka 5. Siwezi kumtaja nani, nyinyi wenyewe mnaweza mkakaa mkauliza, tuandikie barua tuambie kwa nini hujapiga miaka 5. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna difference za watu wengine, na mimi nilienda kwenye radio nikasema sitaki tena kusikia bifu za mtu yeyote. Watoto wote ni watoto wangu mimi. Diamond mtoto wangu mimi, Alikiba mtoto wangu mimi. Leo nikisikia upige nyimbo ya mtu yoyote, sijali nani, sijui kama unanielewa, sio weusi, sio nani, piga nyimbo kutokana na ubora wangu. Lakini nikaambiwa niandike barua niwaambie kwa nini sijapiga miaka 5. Wewe ungeamua nini?
narudi zangu nyumba.
Alafu kiukweli kama mtu akili yako iko sawa, would you say that? Mimi leo msanii ningetaka nipigwe kwenye media zote ambazo ziko dunia hii. Kwa maybe msanii anaweza kawa ananyimwa haki zake, maybe hao watoto wengine ambao wananyimwa haki zao, lakini mimi sio mwamuzi wa kwenu. Nyinyi ndio waamuzi. Mimi na uamuzi gani? Sina. Na si nisipopiga nyimbo yako, sio kwamba mimi biashara yangu haitaenda. Nitaamua nini? Sio umetaka nifunguke? Sio umetaka nifunguke?
Nakusikiliza na ndio maana nasikiliza.
Umetaka nini? Huko tuko ba. Ba unajua mtu anaweza karuka juu ya meza akafanya nini?
Akapanda chochote tuongee tu
Yani au wewe unasema wewe mimi na huyu bado tunaruka juu ya meza siku moja.
kabisa.
Au turuke ile. Lakini wewe ukiambiwa kwa nini ulipige, unapiga nyimbo leo, andika barua ya kuomba kupiga. JOSEPH KUSAGA, andika barua ya kuomba kupiga. Diamond mtoto wangu na mapenzi naye sana. Nafikiri wewe unajua. Si ndio bwana, uko mtaani huko, unajua uko kwenye mabaa wewe. Unajua, si ndio? Nimesaidia vijana wangapi? Millions. Kwa hiyo ukiniambia mimi wewe hutaki kwa sababu zako unazozijua wewe, mimi niseme nini? Sina cha kusema. Media yake haina ubaguzi wa mtu yoyote. Joe kama Joe, kila mtu anamheshimu. Kama msanii anamheshimu kila msanii. Kila msanii ana mchango wake kwangu mimi. Naheshimu kila msanii, whether ni mdogo, whether ni mkubwa, whether na nyimbo moja, whether na nyimbo 500. Wote kwa njia moja au nyingine wamebadilisha maisha mengi ya Watanzania. Si umetaka nifunguke?
Ndio maana nakusikiliza.
Tuko ba.
Nakusikiliza kabisa.
Amekuja kaka. Vuta.
Ameingia sasa kaka. Kwanza amekuja akae kwa hapa, akae kwa hapa. Mimi nafikiri angekuja kwa hapa. Hapa hapa hapa. Kwanza amekuja kwanza pale akakusikiliza kwanza.
Amesikiliza.
Amekusikiliza kwanza.
Amechukuliwa na Edgar. Edgar anamwambia Edgar anamwambia kama unga wa ngano.
Kama unga wa ngano.
Chapati inatengenezwa, keki inatengenezwa.
Vyote vinakaa
Edgar kampiga. Kaambia wewe vipi au unga wa ngano? Chapati unatengeneza wewe, keki unatengeneza wewe, baadaye unatengeneza wewe.
kila kitu. Sawa, sasa Joe, mimi nataka nijue kwa sababu ulikuwa unamzungumzia Diamond. Diamond ana viongozi ambao wako nyuma yake wanamsimamia. Na Joe ameamua kufanya kazi na Diamond. Hapo tayari kuna vitu fulani ambavyo vitakuwepo. Mimi nataka nijue connection yako wewe au kuna stories zozote nzuri zitakuwa zinaendelea kati yako wewe na viongozi ambao wanamsimamia Diamond.
Hapana, mimi siwezi kuyazungumza hayo kwa viongozi wa Diamond. Diamond ana uongozi wake yeye kwenye music ya kwake, lebo ya kwake yeye, lebo ya kwake. Mimi kusema chochote kuhusu viongozi wengine wote mimi nawaheshimu. Tale nimetoka naye mbali, Salam nimetoka naye mbali. Siwezi kuzungumza mapungufu au nini ya kwao. Wao wenyewe kama management ndio wanaweza kusema mambo yote. Lakini mimi kama Joe, Salam namheshimu, Tale namheshimu. Sina chochote cha kuzungumza kuhusu wao. Lakini mimi siwezi kuamua maamuzi ya management ya kwao wao. Sasa leo niende nikaamue maamuzi ya Times FM, nikaamue maamuzi ya Azam FM. I cannot. Wao wana maamuzi.
Ya kwao. Joe kashasema hana tatizo la Wasafi. CLOUDS imekubali kupiga. Uongozi wa Wasafi hautaki nyimbo zipigwe. Mimi nifanye nini? Mimi sina rights. He? Nikwambie ukweli. Nifanye nini? Sina uamuzi wa kufanya chochote. Wao wana uamuzi wao, wafanye uamuzi wao kama binadamu. Lakini mimi sina shida na Diamond at all. 100%. Na ndio maana hata unaona hii Wasafi inaitwa Wasafi, inaitwa Wasafi FM na inaitwa Wasafi Media.
Wasafi FM, Wasafi TV, Wasafi Media kwa ujumla.
Si unaona hii Wasafi FM na Wasafi TV.
Yeah.
Lakini na support. Kama kuna mawazo ya kupeana, nawapa. Kama kuna vitu vya kushauriana, nawapa. Sina tatizo. Na Diamond, mimi na Diamond tunakutana, tunaongea, lakini siwezi kuingilia maamuzi ya Wasafi Music Business. Hiyo sio biashara ambayo mimi naweza nikaingilia. Media, kwa sababu nimeruhusiwa kama kaka kutoa ushauri, nitatoa ushauri. Lakini nikiambiwa nisitoe ushauri vile vile kwenye Wasafi, nini umesema? Wasafi Media, basi inaitwa nini Wasafi?
Sawa. Mimi nataka nijue kitu kimoja Jo. Mimi nikikuta mtu hapo nje anazungumza kwamba katika matajiri watano Tanzania, Joseph Kusaga naye namweka humo ndani, ni msapoti huyo mtu eh?
Kabisa. Tajiri wa roho.
Sio wa mali.
Sio hela. Tajiri wa roho watano nipo na nitapingana, nitabishana. Kama ni roho, mtajiri ule wa roho.
Kwa nini tusiweke hela hapo?
Hela sina.
Ah,
Nakwambia hela sina. Yaani kama unataka kuweka utajiri wa roho, nikwambie mdogo wangu.
jamani. Hiyo hataki kabisa.
Yaani nikwambie. Wewe mara nyingine hapa ukinihudumia mimi mara nyingine nakwambia nakuja kukulipa kesho. Sina kwa sina.
Kweli?
Lakini leo ya tatu hii utanipa ofa. Ah, basi sawa.
Kilo safi. Pokea simu bwana. Pokea simu bwana.
Lakini mbona kama unacheka unakuwa kama una.
Njoo kwenye show zako kubwa, mara nyingi huwaga idadi ya watu inakuwa ni kama wangapi?
Naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi ukichukulia Fiesta nayoifanya, nikikwambia Fiesta haijawahi kupata faida kwa miaka yote, unaweza ukakataa.
Siwezi kukubali kule.
Huwezi kukubali, lakini nikirudi na wewe tukakaa chini, Fiesta haina faida. Haina. Lakini mimi roho yangu ilisema kama hao watoto hawatapata platform, hivi wanafanyaje? Ni mchango gani na uacha? Mchango upi na uachia hao watoto wapate platform? Lakini Fiesta ukimaliza leo wametoka, sio wamekwenda sehemu nyingine. Nimemwona Niki hapa, Niki naye nimemwona kama amekuja hapa, alikuwa na mkewe hapa, sijui wapi.
Alikatiza bwana.
Niki kwa Niki njoo basi mdogo wangu.
Yuko kule bwana.
Niki alikuja na mkewe wake hapa, naona kama yuko wapi?
Yupo hapa bwana.
Yuko wapi Niki?
Huyu huku bwana, niko pili.
Ngoja, Niki yuko wapi? Nimemuona.
Mzee wangu.
Niki, vipi naona umemwacha mama mbali.
Inakuwaje Niki? Amwacha mama mbali.
Karibu bwana.
Bwana karibu sana Niki. Uko fresh kabisa.
Muulize Niki aseme ukweli. Akimaliza Fiesta atapata show nyingine. Anaweza kawa hapati hela nyingi hivyo. Mtu anasema alikuwa analipwa 50,000. Hatujai kulipa mtu 50,000 sisi kwenye show. Nasema uongo kweli? Never. Kabisa. Haijawahi kutokea. Naambiwa leo yule kijana wenu alikuwa kwenu ametoka, anaitwa nani huyu?
Harmonize. Harmonize.
Harmonize. Leo anaenda kulipwa 100,000. Inawezekana? Kwa hiyo kuna watu wanapotosha. Kweli hatuwezi kudisclose sisi umempa nini mtu kwa sababu ni makubaliano ya mtu na mtu. Sio? Lakini tungeweza kusema leo Fiesta kwa miaka 20 imelipa shilingi ngapi? Billions. Na TRA hesabu zipo. Wanalipa kodi hawa. Hawalipi hela yao, lazima withholding na kila kitu vitoke. Nasema uongo? Na ni makubaliano ya mtu na mtu. Na Fiesta ni festival. Festival duniani mtu anajilipia yeye mwenyewe msanii kwenda kwenye festival. Sio hata analipwa na hela. Na anaomba aingie kwenye festival. Sisi tunamlipa mtu aje kwenye festival.
Mtu anaomba kuingia lakini kuna mtu ambaye analipwa aje.
That's it. Hata festival zote hizo unazoziona wewe kubwa wanajilipia. Kina Beyonce wanaweza kwenda kwenye festival New York akajilipia Madison Square Garden kusudi awe kwenye ile Hot 97 anafanya show. Mimi inspiration ya kwangu mimi ni kama vitu kama Hot 97 ambayo imekuwepo kule. Kina Angel Martinez, sio kina nani wale watu wanaomba. Unaweza kuwa na siku nne tu. Wote.
Wamejilipia wenyewe gharama zao, chakula, kuja na kila kitu. CLOUDS inalipa wasanii wote, kila mtu anapata kitu atacha kupeleka nyumbani.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.